Itabidi apitie tu hapo mbele, tuta change.
Alafu hapo nyuma si tunaweza weka pellets tatu.
Ndio ukuje juu.
Ndio. Tunasaidiana tujengane. Play ikuwe moto, play ikuwe moto. Tuache kuangalia chini. Tuangalieni juu. The excitement kidogo kama change. We will work on this kesho. On individuals mbio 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 mbio, then tufanye haraka. I think that will help us. Tusichoke. Rehearsal zina mpaka siku yenye tunaweka mpaka time.
Ah.
Wewe ni charger ndio ichaji hivi. Unajua ni charger ni 45 watts.
This is before.
Yes.
Sasa ulisema inakuja hapa.
Hapana, ndio.
Ngori.
Sasa extension.
Ni hapa sasa.
Good morning, Kisa. Good morning, Josiah.
Morning.
Good. Oh.
Ugonjwa imeisha instant.
No, kuna neno ilitumika jana totoni.
Naitwa daddy. Hebu tena. Uniharakishie bana.
Whoever you call, amesema good morning.
Toto ni mgonjwa.
So if it's being called daddy,
Charger iko set, si ndio?
Ah, hiyo iko tayari.
So kumaanisha oh, hii chuma inakuwa kwenda nyuma ya hii stuff.
Duke tu. Yeah.
Na
Tiketi yangu tayari iko, nyinyi hamjanunua. Kama hamjanunua
Toka, si tuende tu nje.
Si alikuwa si nanyi
Ah, alikuwa anasema toto. Alikuwa anasema toto.
Testa iko?
Ni kuongea tu, Josiah.
Usijisumbue, hiyo Lisa atapanga na Duke.
Inawaka?
Ule boys alipanga hii kitu mbio.
Wa. Acha nitateremsha tu. Mimi niko town.
Na hii chuma. Hii chuma ndio iko.
Ukishika na ulimi. Alafu akipigwa shock.
Hii sidhani kama ina
Ama hiyo inafunga kabisa.
Inafaa ikujie mbele ndio hii waya.
S C double E ama
C. Oh, ndio hiyo. Eh.
Ni double E?
Hapana, ni O B ni O B E N E. O B C.
E ni moja.
Eh, hii ni moja.
Oh.
C ni ya chafu.
O B.
O B.
Sasa hii ni ya kona.
Sasa usaidie penye amefikia mwisho.
Na hii seat.
Nani amezima taa?
Inafaa sasa hapo chini tu.
Extend hiyo ni yenye umeweka. Ongeza sukuma iende ndani.
Leo ndio ile siku.
Leo ni ile siku ya kuku kutolewa manyoya.
Sasa leo imeanza kudunda.
Inadunda
Watch that one.
Hiyo iko better, Robi.
Iko better.
Eh, hiyo venye ameshika shika amefinya finya hapo chini.
Ameingiza alafu akaishika.
Ah, Rogers. Tutalaania show.
Oh, bad.
Tutalaani show.
I have evidence in form of videos.
Inakaaje? Haya, washa house lights.
Kitenge. Uko na viatu?
Hiyo.
Hebu washa.
Gani?
Hii. Umewasha?
Gani hiyo?
Kwa chupa kubwa.
Tano.
Iko toa mwa kwanza hiyo.
Na rose flower.
Basi itanyauka.
Sichukuliwe tu saa 8.
Wacha wachukue saa 8 rose flower.
Tawilta.
Bombo clat.
Hapa ndo
Hizo meza zimetoka.
Ziko kombo.
Cha usiku. Nataka wapi muite mwingine sasa? Tuanze tufanye mambo.
Kunywa maji haraka haraka.
Yaani mshako mweke.
It's not under.
Nakunywanga? Nini yako kisa?
Hapana. Kuchukua tu kama unataka kunywa.
Just follow me.
Ibakisha ndani.
Ziko zote. Kuna extension fulani tumeona hapa. Imeenda?
Nafika sawa. Inaingia tu yenyewe.
Hey, Rogers. Yaani whatever happened.
Kuna machungu hiyo siku.
Kwa nini?
Tulikuacha tukaenda.
Ah, washenzi nini? Wapumbavu.
Exame.
Wewe tumalize hizi maji tafadhali. Wewe Shaban.
If this is the seat that you're going to use, you have to be very careful.
Very careful.
Inabidi apande juu tena.
Small mistake.
Niko chini.
Starts bado ziko.
Tumia sana.
Very good. Hapo hata nikianguka sasa hivi unajua hata siwezi sikia uchungu.
It's too high. Too high.
Sawa.
Onyesheni tu mbele hapa.
Si imekufanya blocking. Hiyo blocking yako ya kutoka hivi.
Kutoka aje?
Ya kutoka ya kwenda ya
Hiyo dunia itachange tu.
Eh.
But
Nisaidie ile tape ya black kisa.
Niachie na itajibu. Nimesema hii maji tumalize wadau. To sit.
Sasa blocking tutajua venye tutafanya.
Una command stage saizi vizuri.
No, simsongeshe nyuma.
Ndio. Akiwa relax. Usijaribu kusonga juu utadunda.
Alafu
Hiyo anaweza anguka.
Ama tulete rostrum ukalie. Shida it's 2 hours. It's very ingia ingia ingia.
I need to be comfortable. I need to be comfortable.
Sasa unajua kupitia hizo hivyo sasa hivi wanaacha kuna season wanatoka.
Hizo si mbaya.
Mablocking zenye wanatoka hapa
Eish. Hata nataka kuivalisha.
Yeah.
Acha niude
The Blocking tutajua venye tutafanya kama itakuwa. Unapanda slow motion.
Ina
A minute. A minute.
Very risky.
Ni risky. Tunaweza fanya hivi.
Ya chini ni kubwa.
Tunaweza fanya hivi. Chukua hii moja.
Yes.
Weke hapa mbele. Alafu hii isonge katikati.
Did you tell me? You did not.
Ina make sense.
Hii inatumika bado.
Ah, shamaliza rostrum.
Kwa hapa basi.
Ndio.
Yeka anasema ya kukanyagia mtu akiwa
Yes, it's all right.
Mbona hujakuja na basi?
Iko.
Iko.
Anza na mmekuja na pasi. Ama tu interchange.
Interchange na ya chini.
Hivi imekuwa sawa. Hivi imekuwa sawa. Yes. Eh.
Haiko sawa cha usiku kupanda na ile ya kushuka. Comfortable.
Oh my God.
Unataka nikusaidie?
Ah, iko vipi?
Na balance haiko sawa.
Okay, ama tuna change script.
Ah, nikiangalia mnasema wow, the judge.
Judge has been
Ah ah.
The judge. I was like,
Kill lights.
Beautiful. Go judge.
Sukuma mlango. Sukuma mlango wewe.
What do you let name mlango?
Hii yote imespill from. Unaona?
Go judge.
Sawa sawa. How's lights?
Ngoja. Ah, ngoja zima zima ngoja.
Mama mlango kabisa. Snake light. Hey, moto.
I want to time to interview me, Orenga. Mr. Orenga.
Berungu yangu.
Inaweza kuwa fixed. Tupata tu fixed light moja. Flashback kama blue, flashback zote tu snake light iwashwe.
Tuna feel aje? The reason why tulikuwa tunataka hizo ibaki hizo ni sababu tunawasha hizi zingine zote zinazima, alafu mtu anatokea kwa ile inawaka saa hiyo. Unaona? Hebu zima hiyo meja. Zima house light. Unaona hivi. Alafu msee anatokea kwa audience.
Iko na utamu yake.
Umeona?
Wamura atia na matuta.
Kwamura.
Eh,
Kiu nĩ Gĩkũyũ kweli?
I'm not sure.
Nimeamua aje?
Wamura atia.
Ah, Yuko unataka maji?
Nakusaidia. Jamani, umeshindwa? Kuna maji ingine unapenda?
Hii ni ya polisi.
OCPD.
Ah, ah, si ule wa court. Ule mwenye anafeintia nani?
Meja, meja. Kama hivi uvaa hivi vitu.
Kwa hivyo Nansiana hata
Inakaa poa. Sijaiguza niangalie.
Nyie hamjaelewa hiyo ni
Huwa namwaga vitu.
Yeye ni common person. Mwananchi yoyote. Yaani ndio unaweza kuacha kwa msanii.
Sina kitu kingine ya maisha kufanya. Hilo nilikuwa
Ile blocking yenye anakujanga kukaa kwa chini na nani?
Kaa hapo mbele, atakaa ndani.
Na kisa.
Sasa itabidi
Ndakro.
Ile si ya mwisho. Tunasimama wote. Mimi nafaa mimi ni wa kwanza pale.
Sini wewe ni wa kwanza ile side.
Alafu nasema hiyo line ya
I had
And the body was mangled.
The body was mangled to an extreme degree.
Madam, unajua tujawakia ending.
Sijui kama unajua tujawakia ending.
Ehe.
Na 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 na
Tuombe sasa ndio tunamaliza.
Aye, ndio nakumbuka saa hii Robinson.
Mama.
Aya.
Nini hiyo?
Hamjaniprintia jina ya kuweka hapa. Judge Oyeko. Eh? Judge D Oyeko.
D-Day. Insist kwa
Nidhani leo itafika sasa.
Bani naliftiwa leo saa 3 usiku.
Unaweza download online.
Bani naliftiwa saa 3 usiku.
Kwa sababu watu walikuwa wanazingatia.
But still nimuite kwa stand akuje a confirm ile story ya alimwambia kuhusu the 100 million shillings. Juu tunaacha hiyo part ikiwa hanging.
Gani hiyo?
Si niki question Opio
Hatutoi Sharon Peter huko mwisho.
I keep him.
Ah, si, we Sharon Peter.
Amechange lines.
Nilimchenjia lines.
Oh.
Eh.
Mi sipigi picha.
Kisa Lisa ameletea nani chai.
Meja.
Play music.
Hakuna speaker.
Ya click. Suiti yule mrembo wako. Ni maknawe mmelaaniwa. Mtu alisema tu kitu. Lazima tu ifanye ile kitu.
Nani ako na
Si ndio? Ndio maana nimekuambia nakwambia nimezingatia.
Ah, man.
Angekuwa amepona.
Bani naliftiwa leo saa 3.
Mwambie tujaweka light yao maiti, tufanye aje? Ya hii maiti. Cheki Meja. Si tupandisheni mwili juu. Tupandishe mwili ya Marshall juu. Au iko sawa. Ngoja tuizime tuwashe utaona.
Fanya tu hivi venye ilivyo. Ya kumbe already nimesahau. Sitengenezi, sijatengeneza, nataka kupaka, sijatengeneza nywele yangu. Ah, kumbe kuna mafuta. Nasema kumbe kuna mafuta.
Tunaweza tumia light ya.
Acha unajipigia sauti zangu.
Tuwashe ya wiki.
Naona umeamua Mkamba ni Mkamba tu. Ulikuwa utulaunchie. Wenye mimi nimeplan kuwalaunchia.
Unamaliza.
Ah, you require to verdict, thank you.
So nataka useme now, starting from the farthest point, I want you to stand and say whether the accused is guilty or not guilty. Then wasidiscuss, anasimama guilty, not guilty, mpaka waishe. So utakuwa unaandika guilty ni wangapi, unamaliza unasema according to our jury the accused is guilty. Tumepata?
Eh. Na wakitai.
Wakitai tunaanza show tena.
Bodi ya mwisho ni ya jaji. Wakitai jaji anataka.
So akisha
Tumepata.
Yes.
Tumepata hiyo nini? So after wame
Tunamtushafanya hizo vitu za torch.
Ah, tuachane
Kidogo tu. Fanya za torch.
Shaban, funga kisa funga kwa mziki kidogo. Robinson uko sawa?
Like last word. Last word.
Yeah, huyu hiyo monologue yake tu inafaa the entire stage ikuwe floodlight.
Not the stage.
Hiyo closing statements zao zote maliza last line.
Let your verdict speak. Let your verdict tell us that no one will raise his head high above in defiance of our common standards.
Then unaenda kukaa chini.
The people rest.
Duke.
Oh, you're the last one, sindio?
Yeah.
Oh, ladies and gentlemen of the jury, you have heard from the two attorneys, and now it is upon you to give the verdict.
Buda una uso fresh ya performance.
Yeah?
Endelea.
Niko nayo?
Eh, noma sana.
Ah! Now it's your turn to give the verdict. Remember that the fate of a woman rests solely in your hands. Now, I believe that you have been informed on the principles and standards that you need to adhere to before you make your verdict. Ladies and gentlemen, you will be required to determine the fate, whether Miss Nancy Anna here is guilty or not guilty of the murder of Mr. Sam Biwott. Thank you.
Aya, now this is
Yenye tunamulika.
Ndio tunataka kufanya last scene sasa. Sasa tunataka kufanya last scene. Makarios. Uko sawa?
Sitake boda.
Everything is okay? Everything is okay? Everything is okay? Robinson ako sawa. Meja, kila kitu iko sawa. Hizi zote utavaa kwa hata ukiweza ongeza zingine za mkono. Lisa, everything is okay? Aya. Last thing. Maliza statement yako. Kila mtu mwenye hafai kuwa stage asikuwe. Imefika sasa wadau, ni kukanyaga shingo, ni kuua.
Kama nayo
Pole pole tu.
Bonga.
I'm Mercy Kimani, guilty.
Luke ameandika ya kwanza, mtu mwingine anatokea backstage.
John Opio.
Ninyi mtakuwa hapa. Aya, wazi wazi. So kama huyu amekuja, wewe move kuja usimame hapa. Wewe Meja move kuja usimame hapa. So, aya, maliza Kimani.
Niseme kitu.
Your name
Tuende bwana.
I'm Mercy Kimani, guilty.
and give us the verdict. Guilty.
Sasa now this is what we are going to. Watu wako backstage. Watu wangapi wako backstage saa hizo?
Two attorneys. And now I believe it's upon you to make the judgment whether Miss Nancy Anna here is guilty or not guilty of the murder of
Is guilty or not guilty?
Perform. Perform.
Oh, akumbe uko na perform.
But
Oh, sawa.
Is guilty.
Son Waruingi Kiarie, my verdict is guilty.
Next.
The verdict is not guilty.
Thank you very much. Next. You are here to determine whether Miss Nancy Anna here is guilty or not guilty of the murder of Mr. Sam Biwott.
Josiah Kiprop, my verdict is not guilty. Opadi Kangogo, my verdict is guilty. William Samoei Ruto, my verdict is guilty.
Hello.
Two of these two gentlemen leave that room.
Ndio, mimi nakuaga hapo, nilikuwa kazi. Sasa wakwaja huyu, unaona? Kuna huyu mwenye nilikwambia alikuwa mlevi mpaka alikuwa anashikiliwa.
Yes.
Unakumbuka?
Yes.
Huwezi amini, huyo ndo alikuwa mbele kutoka. Na saa hizi alikuwa anatembea na mguu yake. Lakini alikuwa mlevi lakini sio sana.
Hakuwa mlevi tena. Okay. And after leaving, what did he do?
Sasa mimi nilikuwa kuniona nikaenda nimsaidie. Kuniona akatoka mbio akaenda kaendesha gari yake na kaenda. Sio hakwenda mbali. Ishi kazi ndio ishi. Sasa kama jado.
Oh, you mean the police must have caught up with him?
Kanjo ne kanjo.
Kanjo.
Eni.
Oh, unamaanisha askari wa kaunti.
Eh, kanjo. Eh, ni kama walimshika.
So, what type of car did he enter?
Gari.
Aliingia gari gani? Ilikuwa inakaa vipi?
Kimotoka kikubwa keusi. Unajua kwanza nimesema motoka nikakumbuka. Unajua nikiwa kwa shule kuna hii ilikuwa inabaga Mr. Karubeta.
Lakini naomba tuendelee na maswali. So, did you see the other stranger leaving? You said two of them entered the same
Walikuwa wawili, mmoja akatoka dakika ngapi? 15. Huyu mwingine ni kama dakika 10 hivi.
10 minutes later.
Eni.
What did he do? What did he do?
Huyo alikuwaga tu, no, alikuwa na haraka sana kutoka huko.
Aliondoka kwa haraka.
Sana, alikuwa na haraka.
Na did he do anything unusual?
Ke hani?
Unusual.
Kama nini?
Yaani alifanya chochote kilichokusikitisha?
Hapana, sioni kabisa. Jirani likana kendo. No, alikuwa na haraka ya kuondoka.
Alikuwa na haraka ya kuondoka.
Eh, alikuwa na haraka sana.
Kwa hivyo Madam Jane, wanaume hao wawili wameweza kuondoka.
Eh. Wameondoka wote wawili.
What did you do?
Sasa wakaniacha pale.
Yes.
Si nikaendelea na kazi yangu ya kuzunguka.
Hapa.
Kazi yangu ya kuzunguka hapa kule. Unaona?
Yes.
Sasa kidogo kidogo nikasikia kama lisali moja likapita. Nikasikia duru huyu mwadhani, nikatoka tena bio. Nikatoka bio. Nilishangaa ni nini baya imeendelea, si ndio? Sasa nikatoka bio. Kwenda nikapata Hana.
You saw Miss Anne.
Hana huyu akitoka pia bio kwa ghorofa. Kwenda taruka. Nikashangaa tena hizi ni gani? Ngai mwathani. Huko niko. Si nikamfuata tena bio. Tukaenda. Kapata watu wamejaa. Kaenda tukasukuma. Kufika pale. Daktari.
Wakili.
Wakili, kufika pale. Mwili ilikuwa hapo chini. Mwili tena chini yangu.
Mr. Sam ni what?
Ni mdosi munene. Mwili yake ilikuwa hapo chini imelala. Nini niki ni wakili teithia gaciko kwanja. Teithia gaciko. Kana ni mikono yangu.
Madam Jane, samahani sana. I'm really sorry.
Unajua mdosi yangu ni mtu mzuri sana.
Sawa.
Anakujaga ananipea mpaka pesa ya macho. Unaona, nilikuja hapo kukufanyia kazi, nilikuwa nimekonda. Sasa hivi mpaka leo niangalia sifuki.
Sawa. Sawa.
Angalia tu.
Sawa, Madam Jane. I'm really sorry for you.
Sielewi.
But is that all that you saw?
Hapana.
Yes?
Hana alienda kwa hiyo mwili. Akipiga magoti, akipiga duru kama wazimu.
You saw Miss Anne enter the body.
Wakili. Sijawahi ona mwili imepoteka hivyo. Nyama zimeingiana na damu imehogoyana. Nikaapa mie Njeri mie Magai. Sitakula nyama tena. Sitakula nyama rĩngĩ.
Haya, asante sana.
Mwili imehogoyana.
Asante, asante sana. Your Honor, I think that's all from my witness side.
Thank you, Your Honor. Counselor? Miss Mwite.
Yes, Your Honor.
Do you have any question for the witness?
No, Your Honor.
Thank you.
No! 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 No!
Why did you push him?
It's not me!
I saw you!
No!
Why did you push him?
No! No! Who did this to you? No! No! Someone please! Someone please! Someone! No!
Huyu na chini huyu ni mdosi wangu. Huyu wewe.
Someone please help me!
Wewe ni mama uranga Ngai ukai.
Someone please help me! Call an ambulance!
Birthday suit, kila mtu ako na birthday suit, si ndio? So we are the E-Market Stable and we appreciate that you showed up to our show. And before we start, I'd love we stand for the national anthem, we pray, then we start. Tafadhali msimame.
Allow me to welcome Emilio Sarich, King of Rhymes, to lead us in the national anthem.
Let us sing the national anthem. O God of all creation,
Bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty, plenty be found within our borders.
Thank you.
Miss Anna was there. There was bloodiness on the floor. She was there sobbing. She was sobbing for enough to bring the first night audience. Well, Miss Anna was pretending because I had seen her with my two eyes. She's the one who pushed Mr. Biwott from the rooftop. And I don't know why she's pretending, and yet I saw her. I saw her pushing Mr. Biwott from the rooftop. Mr. Orengo, women can lie. She was crying as if nothing happened. I tried to talk to her, but the police arrived and I I have said
Hey, Mr. Mike Otieno, is that all?
Yes.
Thank you so much. Hey, Mwite, your witness.
Okay.
Now, Mr. Mike.
Yes.
How are you this fine morning?
I am very fine. How about you?
I am working, as you can see. Now, Mr. Mike.
Yes.
Can you kindly tell us when did you start to work for Mrs. Biwott?
Well, I started working for Mrs. Biwott. He was dressed in a business suit. And also, they helped a third gentleman who was dressed in dark grey coat.
Now, Mr. Mike Otieno, four of them came in this night.
Yes.
Mr. Sam Biwott.
Yes.
Miss Anna and two other gentlemen.
Yes, but the last gentleman who was dressed in dark grey coat was a bit drunk.
Okay.
He was drunk. Yes, and they entered Biwott's building.
They went right inside the building.
Yes.
Mr. Mike, you were left alone at the gate. What did you do?
Well, I decided to go to Tuki's Grill. I should say that I usually allow myself to take nourishment out after every 4 hours. And 4 hours had elapsed since I left home. So I went inside and took a couple of drinks, but I took a vantage position at a window where I could see Biwott's main entrance clearly.
From there, what did you see, Mike?
Something.
Something.
Nothing. Nothing for 15 minutes. Then the man who was dressed in a business suit came out.
The first man.
Yes. He entered the car and drove away.
The man drove away. Which direction?
Yes. South.
The man drove south.
Yes.
Did you see the other guest of
Yes, 10 minutes later, the man who was dressed in dark grey coat came out and went straight into a car that was waiting and also drove south.
So both gentlemen drove south.
Yes.
What did you do next when they left?
I waited. But I was curious.
Curious?
Yes. I was curious professionally. Because Miss Biwott, Miss Anna and Mr. Biwott were now alone in the building. I decided to do some closer investigation. I decided to use a post I had described.
Mr. Mike Otieno, can you kindly tell this honorable court?
Yes.
Which is that?
Okay, in a club, it is on top of the same building. Yes, they have a gallery, an open gallery there. When you're there, you could see Mr. Biwott's penthouse clearly.
What did you observe from that position?
Well, it was a bit dark, but Miss Anna's white gown could be seen shimmering in the moonlight.
Okay.
Shimmering, shimmering, shimmering. You see, she was hoisting up a man's body on the parapet. The man was dressed in business suit. That man was Mr. Sam Biwott, and they were struggling back and forth, back and forth. Mr. Sam Biwott was trying to free himself, but with all her might, Miss Anna pushed Mr. Biwott, and Mr. Biwott got his off the parapet down into the when they stepped out of the garden. The man followed me when they left there. The blackness of the devil. The man who followed me spoke in vernacular. Miss Anna was dressed in a nice dress, yes. And they entered the car and drove away.
Can you recognize Miss Anna for the Honorable Court? Is that Miss Anna?
Ah, yes, she's the one.
She's the one. So where do they drive to?
Yes. And no one is perfect in this world.
Mr. Mike, what do you mean?
I mean, I lost track of them due to Mr. Biwott's speed and an accident.
An accident?
Yes.
What accident?
My side mirror crashing into a car, damages to which are charged to Mrs. Biwott.
Oh, okay. So what did you do when you lost track of them?
Yes. When I lost track of them, I went back to Biwott's building and waited.
You went back to the building and waited.
Yes.
When did they return?
10:30 exactly. But a grey car followed them. Mr. Biwott got out of the car and helped Miss Anna.
When did he first take it? That first day I met him. And how did that happen? It's
Baby what?
Lady Biwott.
Yes.
What was your relationship to the late Mr. Sam?
You totally misunderstood my question.
Eh.
I was not asking about the aesthetic values of the luxurious penthouse. I wanted to know if you found anything unusual that can be connected to the murder of the late Mr.
Oh.
Sam Biwott.
Oh, that is what you asked?
Yes.
Oh, yes.
Uh-huh.
The living room.
The living room. What did you find?
I found a letter.
Brian, what kind of a letter?
It was written to whoever finds it first.
Is this the letter?
Yes.
Will you kindly read that to the jury?
If any future historian wants to record my last advice to humanity, I will say to you this. I found two things which are enjoyable on this earth. First, my whip over the world. Second, Miss Nancy Anna. Anyone who could use this advice is worth what it has costed mankind. Written and signed by Mr. Sam Biwott.
Thank you so much, Mr. Brian. Your Honor, submitted as evidence.
Hello. Hi. I'm Mercy Kimani. Be blessed. Your Honor. Ladies and gentlemen of the jury, you are here to decide the fate of a woman. But much more than one, it was as if he was